Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Shukrani sana Tony, umefanya kazi nzuri sana. Hatimaye King Kiba yuko hapa, amewasili, na kama umeona limepigwa hug moja la hatari sana na Dully, na wakati ile hug ikiendelea kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa ya chini chini.
Yeah. Zito. Ambua.
Brothers wamekutana.
Ambua. Kuna taarifa. Umeona ile hug uliyoiona? Kuna namna Dully Sykes inabidi aseme kitu. Dully Sykes amchane Alikiba.
Nimeshakuelewa Tony, unataka maelezo machache au maneno kidogo kutoka kwa Dully kwenda kwa Ali Kiba. Haya, Dully umemsikia bana Tony anachokitaka.
Ni kweli, unajua Ali ni mdogo wangu sana. Mdogo wangu sio tu mpaka shule, mimi ni kakake mkuu.
Okay.
Mpaka shule, yani mimi ndo nilikuwa kakake mkuu. Kwa hiyo Ali ni kati ya wale wadogo zangu wanaoniudhi sana. Huyu pia mmoja wapo.
Watundu watundu.
Yaani mimi nimemblock, unajua.
Kwenye simu yako?
Yes.
Kwa nini?
Si anajua. Unajua mimi sipendi stress. Kwa hiyo nikiona kijana anasumbua namtia block, namtia na X.
Dada deki. Sasa some one block bwana. Fanya hivyo. Uko hapa bwana leo. Mtundu mtundu anakwambia.
Yeye atazungumza mwenyewe sababu ni nini.
Ali
Yeye anajua sababu.
King Kiba, tueleze bwana, shida nini hapo?
Tatizo lake baloba loba mingi makambo tele.
Hem, tia neno kidogo fundi.
Kikweli Kaka Dully ni, yani sijui niseme nini, ni monta wangu katika maisha yangu ya mziki yote ambayo nimeanza.
She.
Shukrani.
Ukiachana na mambo ya shule anayoyazungumza, nilikuwa sijui kama mimi nitakuja kuimba. Ipo story moja ambayo nilisema kwamba mimi nilikuwa najificha sana talenti yangu, najificha kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiona, lakini alikuwa hajui kama mimi naimba. Yani jinsi gani kuna respect ipo. Unajua mtu unapomuonea aibu it means kwamba unamheshimu. Sasa yeye ananiona kama mimi mtoto wa mtaani. Alikuwa ananiona kama mtoto wa mtaani. Of course ananijua mimi mdogo wake, lakini anajua alikuwa na wadogo zake wengi, mimi pia nikiwepo, ila alikuwa hajui kama mimi pia naimba. Hii beat mnaoisikia hapa, hii beat mnaoisikia hapa ndio nyimbo ambayo, ndio beat ambayo alisikia Dully Sykes akiwa top katika wasanii wakubwa Tanzania, namba moja alikuwa yeye.
When Dully was Dully.
Wa moto.
When Dully was Dully, wa moto, hai zile ngoma zetu za zamani zile, zote, handsome zote, ngoma zote. Hapo Dully ndo sasa Dully ndio alikuwa anaipolish Bongo Flava. Hapo Dully ndo amepolish Bongo Flava, star yeye kokote anatajwa yeye. Umeelewa? Licha tu ya kumheshimu, lakini pia nilikuwa namuogopa kama star. Unanielewa? Kwamba mimi nitasema nini kwa Dully? Japokuwa mimi, yani kwa sababu mimi anavyonifaa kama mdogo wake, lakini sijasemea katika zile ranki za kusema ni hang out naye ama nitapiga story naye. Hiyo nilikuwa sifikirii. Lakini alikuja kunisurprise baada ya kusikia hii beat, ametoka kwenye matembezi yake Nyumba yao na nyumba ya mjomba wangu zinaangaliana kama mimi na nyinyi. Umeelewa? Ile alivyokuja tu akapaki na nyumba ya mjomba wangu anaingia kama kwao, kwa sababu ni majirani.
Chana naye mshuti. Shuti.
Kuingia mpaka ndani anasikia sauti mtu anaimba.
Hapana. Nilikuwa nimefika na chezea simu nje.
Haya sasa.
Unachezea simu nje.
Nje. Wewe unafanya mazoezi kwenye dirisha na kusikia niko nje.
Unaisikia toka nje
Nimepaki gari sijaingia ndani. Sababu huwa napaki gari huku, afu navuka na kwenda nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ninapopaki gari naingia msosi, naingia kwenye gari matembezini. Kwa hiyo nikawa nachezea simu pale, sijui kwa chat na mtoto gani kipindi hicho. Na chat hivi nikasikia mtu anaimba sauti na kama vocoder.
Kasuku.
Zamani hii autotune tunaita vocoder. Kama ina vocoder fulani. Huyu nani anaimba huku ndani? Nikasikiliza hiyo beat hiyo. Nikaingia, kuingia akastop kuimba. Nikamwambia anaimba nani huyu? Akasema bwana, sijui amejibu nini hata sasa. Lakini nikamwambia wewe ndio unaimba. Imba nikusikie sasa hivi, imba tena. Ah, mimi najua sio mimi. Nikamwambia no, imba. Huwa alivyoimba hata mistari minne haijafika. Nikamwambia unaenda kurekodi lini? Akaniambia ndo nafanya mazoezi, nimepewa biti na Henrico. Nikamwambia okay. Jumaa fulani tunaenda kurekodi na wewe. Kweli? Kaja nyumbani asubuhi namkuta kijana yuko pale. Sawa. Safi. Fika kama sita sita hivi saba. Kamuingiza kwenye gari.
Kwa ulimwacha akae nje pale mpaka saa 6.
So hali tu hadi wewe ulivyokuwa ukifika kipindi hicho unasubiri nje.
Asi ndo Dully sasa.
When Dully was Dully, mimi nilikuwa nikiwasha AC nalala.
Ehe.
Mimi nalala tu. Ali anajua maisha yangu. Nimeminspire sana maisha mengi huyu. Ameniangalia mimi. Ila kuna mambo mengine sijaminspire. Yake mwenyewe. Japo anasema mimi ndio Ali, wewe. Mambo mengine yeye mwenyewe lawama sitaki. Kwa hiyo tukaenda studio tukaingiza vocal, shamaliza pale. Mimi niliingiza vocal zangu nafikiri. Nimeingiza vocal zangu, alianza kuingiza yeye, nikaingiza chorus, tukamaliza, nikapiga kelele fulani za mwisho zile. Yaani nilifungua kiukweli.
Kwa hiyo ni wimbo wa Alikiba, wewe umeenda kumpa baraka.
Mimi ndo nimeomba collab
Umeomba collab kwenye wimbo wa Alikiba.
hiyo Alikiba.
Okay.
Wakati when Ali was nothing.
Mm. Hakuna anayemjua na nini.
Yani, and Dully was Dully by that time.
Okay, ulikuwa unataka kumweleza maneno fulani na hakuwa hapa. Umesema umeona sasa wasanii wanamiliki vituo vya redio na TV kama hivi, na umemuona wakati hana lolote, ukimlazimisha aimbe naye akiwa hataki. Ingekuwa hapa sasa hivi unaweza ukamweleza yale maneno.
Kwanza Ali, hongera sana.
Asante.
Hongera na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, kwa sababu hatua uliofika ni hatua kubwa sana, na hatua ya kufanya sisi wakubwa tujisikie faraja, kwa sababu kama tuliweza kuanzisha mziki na mkauchukua, mkaubeba na mkautengeneza ukawa biashara kubwa, leo hii mna maredio yenu, mna maisha yenu. Hii ni jinsi gani tuna prove wrong watu ambao walikuwa wanasema mziki uhuni, mziki dhambi, mziki hapana. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kutafuta. Kwa hiyo tunatafuta kwa njia yoyote. Sawa, mtu unasema kwa mtoto wako asome awe profesa, akiingia darasani analala. Lakini ukimchukua ukimuingiza studio anapiga vocal za kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga hiyo, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Ali Mwenyezi Mungu amempangia leo hii, tunaona Ali ana redio yake. Hongera sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea na uweke matawi, sio sehemu moja tu. Mimi nataka kuona matawi kila mkoa kuna crown. Yeah.
Amin inshallah. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nina mengi ya kusema kwa kweli, na ninajua kaka yangu Dully ana mengi sana ya kusema. Hiyo block hiyo block ni block hiyo haijaja hivi hivi.
Ndio.
Yeah, hapo ndo patamu.
Hiyo block ni block haijaja hivi hivi. Mimi bwana, heshima yangu kwake ni kubwa sana, ila yeye bado haamini.
Hilo na uhakika anaamini. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Dadu. Sawa bwana, ambaye ndo mdogo wake Dully, tumbo moja. Huyo bwana rafiki yangu sana. Huyo mimi ananichana live. Anambia unajua brother na kumind sana unajua. Alafu mimi inanisumbua yani mimi kwanza kazi hata kukwambia yani. Inanisumbua yani kwa nini yani brother hakumind. Na unajua mimi ninavyowapenda nyinyi. Umenielewa bwana? Dadu ni mdogo wetu ambaye yuko very smart. Smart sana. Na sasa hivi alhamdulillah amekuwa gentleman kabisa. Unajua unashukuru mdogo wako akikua amekuwa kiume.
Na ameanza kazi tayari hayupo.
Yani unamshukuru yani Mwenyezi Mungu ukiona mdogo wako amekuwa afa amekuwa kiume. Sababu sasa hivi dunia imeharibika.
Kwa maisha tuliokuwa nayo.
Ah, noma.
Umeelewa?
Changamoto.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho najivunia kuwa na mtu kama yule. Yani aliniambia bwana kaka ujue yani kila nikisema nitafute time ya kumpigia brother Dully, mimi ananipita mengi nasahau. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia nikisema nifikirie naanzaje kumwambia Dully kwamba bwana yeye tufanye, kwa sababu kashanipa order ujue. Mimi ngoma yangu hii ya kwanza kabisa naingia katika muziki, yeye ndo ameniintroduce.
Kuteseka nimechoka.
Kuteseka nimechoka. Umeelewa bwana?
Yeah.
Lakini yeye ame request tena bwana ngoma tunafanya lini?
Aha,
Umeelewa?
Shaelewa.
okay.
Hiyo ndo kesi yetu kubwa. Sawa.
Kwa hiyo Dully bado anaendelea kuomba kolabo
Lakini akanitumia ngoma kakaangu
Na hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani hawa ndugu lakini wana kazi moja tu mpaka maisha yote haya.
au mtendei haki bwana. Ah, yeah.
Hapana, kuna kazi alishanishirikisha.
Mm.
Kuna kazi kwenye albamu yake
kwenye album eh?
Yeah.
alishaniomba mimi.